Yenye kung'arang'ara, huku Arafat akiwa ni huyo aliyevalia bukta ya bluu yenye ufito mweupe huku pembezoni mwake. Kama unavyoshuhudia hapo ni 2024 mwezi wa kwanza tarehe 1, tunafungua mwaka kwa namna hiyo ya vitasa. Naona left ile kutoka kwa Yohana. Arafat na anapeleka right ile, wote wakiwa wameanza kwa kasi katika raundi hii ya kwanza. Kumbuka pambano hili ni raundi ya kwanza, ni pambano la raundi 4 na hii ni raundi ya kwanza. Yohana anaonekana anatumia sana jab, na Arafat anatumia right yake kulingana na maelekezo kutoka kwa masekandi wake kwa nje. Wote wameonekana kuanza kwa kasi ndani ya raundi hii ya kwanza. Ingine tuweze kusikilizia, je, watakuwa hivi hivi ama ndio energy zikuwa bado ipo katika raundi hii ya kwanza. Yohana amepeleka jabu ile, lakini imemkosa Arafat. Arafat anapeleka tena jab. Anapeleka pale, Yohana anapeleka jab lakini inamkosa Arafat. Arafat anapeleka ile jabu na inampata kwa namna yake Yohana. Refari wa pambano hili anawatenganisha hapo na kuamuru waendelee kupambana na sio kushikana. Piga light ile Yohana, wote wakionekana na viziana hivi sasa na sio kama energy ya mwanzo ambao walianza nayo. Raundi ya kwanza imemalizika, mtazamaji wa Boxing Safari, kati ya Arafat kutokea red corner na Yohana blue corner kutokea pale Firestone Boxing Club Tandika pale. Namuona kocha Nasoro bila shaka akiendelea kumpa maili matatu hapa Yohana, na kule Arafat na masekandi wake na kocha wake wakiendelea kumpa huduma ya hapa na pale na kumpa maili matatu baada ya raundi hii ya kwanza kumalizika. Kumbuka hii Boxing Safari, chimbo la machampion, ambapo unaweza kupata taarifa zote ambazo zinahusu mchezo huu wa masumbwi. Na tumefungua mwaka kibabe mwezi wa kwanza tarehe mosi, katika pambano hili hapa Mbagala Dar Live. Raundi ya pili hiyo ikiwa inaanza, Arafat dhidi ya Yohana, wote wakionekana kwanza kwa kuviziana. Yohana, wote wakionekana kuviziana, wanapiga ngumi kwa kuviziana, piga right ile, namkosa, piga jabu, wote wanaviziana. Yohana right yake ikiwa mbele, huku Arafat jabu yake naye ikiwa mbele. Piga right pale kwa Yohana. Arafat anapeleka right pamoja na jabu yake. Jab, right ya Yohana muda wote iko mbele na tofauti na Arafat. Pakati ile inamkosa Arafat na Right yake ile inamkosa Yohana. Piga la jabu ile Yohana. Arafat anakwepa tena jabu ya Yohana. Anapeleka right pale na kumalizia na jabu. Sekande wa Arafat wakimwambia aanze. Wote wakionekana kuviziana sasa, kila mmoja alishamsoma mwenzake. Yohana anapeleka jabu ile ile anapita hewa. Piga right pale Arafat. Yohana naye anapeleka jabu yake pale na kumalizia na right kwenye kona huku. Raundi ya pili ya pambano ilimalizika kati ya Arafat na Yohana. Pambano raundi hii ya pili ilikuwa ikionekana kuwa kila mmoja akicheza kwa kuviziana, ikimaanisha kila mmoja alimsoma mwenzake kwenye raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza ilionekana kuwa na spidi, lakini hii kila mmoja anakuwa anacheza kwa tahadhari kwa kumhofia mpinzani wake. Kocha Nasoro hapa akiendelea kumpa maili matatu champion Yohana, huku Arafat naye akiendelea kugoa maili matatu. Raundi ya tatu ya pambano hili ikiwa linaanza hapo, Yohana anaanza na right yake ikiwa mbele, akimalizia na jabu yake, peleka jabu mbili pale. Piga ambakati ile Arafat anapeleka jabu hapa Yohana. Piga jabu pale ambakati. Arafat anapeleka right yake ile ilionekana haina nguvu. Yohana anaonekana kama amechoka kwa mbali, ambapo anashindwa kupeleka mashambulizi ipasavyo, huku akionekana right yake muda wote ipo mbele, akipiga count kwa kutumia jabu yake. Piga right ile Arafat. Yohana naye anapeleka jabu yake, piga right kutoka kwa Arafat. Jabu ya Arafat muda, right ya Arafat muda wote iko mbele. Arafat anapeleka right yake ile, piga tena jabu. Mtazamaji wa Boxing Safari, kama ulitazama raundi ya kwanza ya pambano hili ni tofauti na raundi hii ya tatu. Wote wameonekana wakiviziana kwa kucheza kwa kutembea, tofauti na raundi ya kwanza. Piga jabu ile Yohana.
Jabu ile Yohana peleka right pale Arafat. Round ya tatu imemalizika ya mchezo huu. Round ya tatu ya pambano hili imemalizika kati ya Arafat kwa red corner dhidi ya Yohana blue corner, Yohana Ndunguli, ikiwa ni pambano la kwanza usiku huu hapa Dar Live Mbagala. Ni ufunguzi tu wa mwaka 2024. Masumbo yakiwa yametaradadi siku hii ya leo. Kocha Nasoro hapo akiwa anaendelea kumpa mwili matatu Yohana, huku Arafat naye akiendelea kupata mali matatu na huduma kadhaa kutoka kwa kocha wake. Round ya nne hiyo inakwenda kuanza ya pambano hili. Round ya nne na ya mwisho inakwenda kuanza hapo. Je, tuone nini ambaye ama nani ambaye ataibuka kidedea kwenye raundi hii ama pambano hili. Napeleka counter pale jabu yake huyu Yohana. Anaonekana wote wamekuja kwa nguvu. Anafuata, anapeleka right yake jabu. Imeingia pale jabu kutoka kote kwa Arafat. Hii inaonekana kuna mtu anatafuta KO. Umeona mtazamaji, machachari hayo ya Arafat kama amepandisha mori wa Kimasai. Ana dansi huyo Arafat. Imeingia ile jabu, imeingia right, imeingia jabu. Jabu anapiga combination pale Yohana. Arafat anaonekana kuzidiwa raundi hii. Raundi hii imeonekana kuwa ni ya moto, kila mmoja anahitaji ushindi. Kwa hiyo wote wamekuja kwa kasi ya ajabu. Arafat kama ulishuhudia sekunde kadhaa nyuma alikuwa anacheza kimadoido, anapeleka pale right yake body punch. Right ya Yohana inaonekana kwa mbele huku akitumia counter ya jabu yake kufanya shambulizi la kushtukiza ama mashambulizi ya kushtukiza. Ukilinganisha na Arafati, mara nyingi jabu yake ndio inakuwa mbele ama anaitumia zaidi. Peleka right ile Arafat. Yohana anakaa vizuri, endelea kumwinda pale, anapeleka jabu, anapeleka tena combination hizo anapiga Yohana. Peleka hiyo jabu, anapeleka right pale Arafat, anakwepa Yohana. Raundi ya nne na ya mwisho inamalizika katika pambano hili la kwanza usiku huu wa leo kutokea hapa Dar Live jijini Dar es Salaam Mbagala. Tusubiri matokeo ya majaji kati ya Arafat red corner dhidi ya Yohana blue corner. Na Mtazamaji wa Boxing Safari, kumbuka unaweza kupata matangazo haya moja kwa moja kutokea Boxing Safari, chimbo la machampion, kutokea hapa Mbagala Dar Live jijini Dar es Salaam, ambako ngoja tusikilize matokeo ya majaji usiku huu wa leo kutokea hapa Mbagala jijini Dar es Salaam.
Matokeo tayari. Jaji namba 1 ametoa 38 kwa 38. Jaji namba 2 ametoa 38 kwa 38. Jaji namba 3 ametoa 38 kwa 38. Hii ni draw.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, kama unavyoshuhudia hapo, pambano la kwanza hilo limemalizika kati ya Arafat na Yohana, ambako pambano limemalizika kwa matokeo ya suluhu kwa mabondia wote wawili kutokea hapa Mbagala jijini Dar es Salaam.